Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi ndivyo tumefungua msikiti wetu Al-Aqsa ambao hivi sasa unatumika kama Masjidul Khalil. Tumefungua hivi, mandhari kama hayo, mazingira kama hayo. Mashekhe wamekutana hapo, tumekutana na walimu wetu asli waliotusomesha, waliotulea. Pambizoni hapo Ustadh Mwalimu Suleiman Setu, hapa utamwona Ustadh Ahmad Nasib ambaye ndio mwalimu wetu, katuonyesha hii ndio alifu, hii ndio ba, hii ndio ta. Wazee wetu hao waliokaa kina mzee Kijogo Mwangauri, kadhi wetu yuko hapo Sheikh Shaban Wendo, kadhi wa Msambweni, sub chief yuko hapo, Mheshimiwa MCA wa Kinondo yuko hapo, kwa sababu ilikuwa ni sehemu yao, kwa hivyo hawa ndio wenyeji wetu hawa. Pia kulikuwa na police commissioner wa Msambweni vile vile alikuwepo, ni Muislamu mwenzetu alikuwepo hapo, na mashekhe wengi wengi. Wallahi jamani, elimu yatisha, elimu yatisha, kwa sababu msikiti umejaa mashekhe mpaka unashindwa nani ndio nani, nani asimame, nani awakilishe nani. Lakini kwa sababu ilikuwa sio siku ya darasa wala ya mawaidha, ilikuwa ni siku ya ufunguzi mfupi wa shughuli hii. Lakini kwa ujumla mashekhe wamejaa. Kufungua jamani, kufungua msikiti maana yake ni kuja kuwashukuru wale waliojenga jengo lile, waliodhamini, kuwapa shukurani, waelewe kwamba na sisi tunawatambua, tumefurahika kwa huduma zao ambazo kwamba wametufanyia. Wangapi wanataka misikiti, wangapi misikiti yao imeharibika, wangapi wanataka marakis centers za kielimu, lakini hawakupeleka huko, wametuletea hapa. Hii haihitaji shukurani, bimaana wametupendelea. Baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, nao wametupendelea. Hii ndio maana kufungua, tukafungua. Wallahi mashekhe wamejaa na viongozi wamejaa, watu wamefurahika. Cha kufurahisha zaidi, baada ya ufunguzi, baada ya swala, hawa wafadhili pia wakaleta chakula, wakaleta chakula, watu wakala, kila mmoja akashukuru akaenda zake. Kwa hivyo kuanzia sasa msikiti huu ambao kwamba ulijulikana kama Masjidul Aqsa Mwabungo, hivi sasa ni Masjidul Khalil, umefunguliwa rasmi kwa swala za Ijumaa na swala zingine. Kama tulivyosema, msikiti kufunguliwa maana yake si uzuri, maana yake si urembo, maana yake si mataa ya kupendeza, si kung'ara, la, si mazulia. Ni zile harakati ambazo zitakuwa hapa. Tutataka madarasa hapa, tutataka mafunzo ya kina mama hapa, tutataka mafunzo ya barobaro hapa, wahakadha wahakadha wahakadha. Mashekhe wapo alhamdulillah. Kwa hivyo karibuni msikiti wetu huu, na shekhe yote kwamba ana mchango wa darasa wa mafunzo anakaribishwa. Karibuni, karibuni, karibuni. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.